ساحر الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم في الأرض الفساد. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا. قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما آتيكم إلا سبيل الرشاد. وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد الظلم للعباد. ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد. ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب. الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار.
Sadaqallahul azim.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi sallallahu alaihi wasallama wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dhalala wa kullu dhalalatin fin nari wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahihi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi ilahi la nas'aluka radd al-qada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa wan nasiril haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Leo tunaondokea na Allahu alladhi ja'ala lakumul laila litaskunu fihi. Ndipo hapo eh? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu, Mwenyezi Mungu, alladhi, yeye ndiye ambaye, ja'ala lakumul laila, amekuumbieni usiku, litaskunu fihi, ili mpate kutulizana katika huo usiku. Wanahara, na amekuumbieni mchana, mubusiran, hali ya kuwa ni wa kuonea. Inna Allaha, hakika huyo Mwenyezi Mungu huyo, ladhu fadlin ala nnasi, kwa haki ndiyo mwenye fadhila nyingi juu ya watu. Walakinna akthara nnasi, lakini wengi mno katika hao watu, la yashkuruna, hawashukuru. Dhalikumullahu rabbukum, huyo nyie ndiyo Mwenyezi Mungu Bwana wenu mlezi. Dhalikumullahu, huyo nyie ndiyo Mwenyezi Mungu rabbukum, Bwana wenu mlezi. Khaliqu kulli shay'in, muumba wa kila kitu. La ilaha illa hu, hapana apasaye kuabudiwa hasa kwa haki illa hu, isipokuwa yeye tu. Fa anna tufakuna, basi wapi mnapogeuzwa? Mnageuzwa wapi? Kadhalika, ni kama hivyo wewe, yufaku alladhina, wanageuzwa wale ambao kanu, walikuwa huko mwanzo, biayati llahi yajhaduna, ay yajhaduna biayati llah, wanazi Mwenyezi Mungu ambaye ja'ala lakumul ardha, amewafanyia nyie qararan, Pa maisha pa kutulia. Wasamaa, na akakufanyieni mbingu binaan, ni dari la kuwazuia juu. Wasawwarakum, na akakutieni sura. Fa ahsana suwarakum, akafanya vizuri huko kukutieni sura. Warazakakum, na ameshakuruzukuni minat-tayyibati, katika mazuri mazuri. Dhalikumullahu, huyo nyie ndiyo Mwenyezi Mungu huyo, rabbukum, bwana wenu mlezi. Fatabarakallahu, ametakata huyo Mwenyezi Mungu, rabbul alamina, bwana mlezi wa viumbe vyote. Huwal hayyu, yeye yu hai. La ilaha illahu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye. Faduuhu, basi muombeni yeye. Mukhlisina, hali ya kumtakashia yeye. Mukhlisina lahu, hali ya kuwa ni wenye kumtakashia yeye. Addina, dini yake. Alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema ni za Mwenyezi Mungu bwana mlezi wa viumbe. Haya, Allahu alladhi ja'ala lakumul laila, Mwenyezi Mungu ndo ambaye amekuumbieni usiku. Jaala bimaana khalaqa, jaala kwa maana ya yani, Allahu alladhi khalaqa lakum, Mwenyezi Mungu amekuumbieni hii ardhi, kaiumba kwa ajili yenu. Nini lengo? Lam ya taalili, lam waliosoma nahwu wanajua lam ni ya taalili, litaskunu fihi, ili mpate kutulizana umo usiku. Mwenyezi Mungu anatupa sababu ya kuwa kuna usiku. Kwa nini kuna usiku? Linaskunu fihi, ili tupate kupumzika. Wakati wa kupumzika mwanadamu ni usiku. Wajaala lakumul laila sakana. Sehemu ametaja hasa sehemu ya utuvu kwa usafi na kwa uwazi yafanye mchana, na automatically tunajiona hivyo katika maisha yetu. Hata ukimuuliza nani alotuambia usiku tulale mchana tufanye kazi, huwezi kumpata. Za huko kila anaozaliwa mwenye ya sokoni anakimbilia darasani. Kumbe hii ni fitratullah allati fatara, ni mpango Mwenyezi Mungu na lakini mashaka makubwa sana. Ulizeni wale wote wanaofanya kazi usiku mchana, lakini kwa tabu ya mbali mipango kwamba binadamu aliumbwa usiku nkulala, ndio kaumbwa, akibadilisha mwenyewe. Wanachuoni wame sana katika jambo kama hili, maanake hata makuzi, yule anayolala usiku anakuwa vizuri, anayelala usiku mwili wake afya yake inakuwa nzuri, anayelala usiku akili yake Kulala mfululizo wakati huu siku 40 mfululizo, kuna wasiwasi mkubwa sana. Baada ya Ramadhani hesabu siku 40, kisha swala ya alasiri jifunike wa usiku na mpaka usiku inaanza, wao bado wamelala. Inatakiwa mwanadamu uamke kabla usiku haujakwisha na kabla jua halijatoka. Litangulie jua wewe kuamka. Inaeleweka? Wengi wanaumwa, wengi wananyong'onyea viungo, wengi wanapungua akili, wengi hawaoni mapema, macho yao yanakufa kwa sababu ya hatari ya kulala mpaka mwisho wa usiku na mwanzo wa siku. Inatakiwa jua linatoka, wewe ushaamka zamani, lisikutokee jua bado umelala.
Sasa pale unataka uvutane. Kwa nini unalala sana kipindi kile? Kwa sababu kila unachokiona duniani kinamnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale kwa lazima. Ndio kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yatajalia. Sasa wewe vitana kama mwanadamu pale unaamka unaambia Mwenyezi Mungu, mimi ndo nataka, mimi naumwa, nipe afya, mimi maskini, nitengenezee vizuri riziki zangu, mimi jahili, nipe ilmu, mimi sina watoto, nipe watoto, au mimi ninao watoto wangu hawanisikii, naye mke hajazaa, kadha wa kadha. Kila siku amka wakati ule. Ndio sehemu ya wajanja walipopenyeza mambo yao, wamepenyeza mambo yao. Basi hata wezi ndio wakati wa kuiba. Mwizi aibi mapema, anaiba mwizi, anafyombera ukuta kwenye saa 8:30 9, wewe umelala miguu yote umechanua. Kuna mtu mmoja kanihadithia hapa hapa juzi, kaingia mwizi mpaka chumbani na yule mtu ana bastola, kaingia akafungua kila kitu, mwisho akachukua ile bastola akamwekea mkononi kabisa yule mtu. Mimi ndo naondoka na hakika hapa nitakuchanulia huyo, kisha huyo kaondoka. Mambo alinihadithia pale. Sasa kaniroga, kabla hata kuroga kaja time hiyo. Basi nikwambie ni hata wanga ndio kipindi anavyoamka na nyungo zao, wanga wale wachawi seketu seketu wale, ndio wakati wanaofanya kazi muda mdogo tu, lakini unakuwa utulivu sana kipindi kile, wewe ndio amka. Ndio kisheria ule unaitwa sahar, sah simhe re, na ndio wakati sheria inakutaka sasa kula daku. Ndio maana inaitwa daku Kiarabu inaitwaje? Suhur. Suhur, wakati wa kula daku. Amka pale kula daku, na baada ya kula daku usilale. Wengi wanaamka wanapiga daku alafu wana usilale tena pale, ndio chukua tasbihi yako, chukua udhu, fanya kazi ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan minal layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Mwenyezi Mungu anasema innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinina kanu qalilan minal layli ma yahjauna wa bil ashari hum yastaghfirun. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Na usiku wa manane wanaamka wakitaka msamaha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usiku ni wakati wa kutulizana, ameuweka kusudi Mwenyezi Mungu ndio faragha, lakini wanahara mubsira, na mchana ni wa kuonea. Mchana ni wa kuonea. Wasamaa mubsira, yani ndio sababu ya kuonea, sababu ya kuhangaika, sababu ya kufanya shughuli zako kwa uwazi. Hizi ni neema Mwenyezi Mungu ametupa na ndio fadhili zake hizi. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la dhu fadlin ala nnas, ndiyo hasa mwenye fadhila juu ya watu, walakinna akthara nnasi la yashkurun, lakini wengi katika watu hawashukuru. Ndio darasa lingine. Fadhila ni za Mwenyezi Mungu, lakini wengi miongoni mwetu hatushukuru. Hapa Mwenyezi Mungu hakusema walakinna akthara nnasi la ya'lamun, wala hakusema walakinna akthara nnasi la yafqahun, wala hakusema walakinna akthara nnasi la ya'qilun, wala hakusema walakinna akthara nnasi la yatadabbarun, wala walakinna akthara nnasi la yatadhakkarun. Akasema walakinna akthara nnasi la yashkurun. Kushukuru, shukurani. Mwenyezi Mungu anataka kumbe fadhila mukabala wake ni kushukuru. Na kushukuru ni kilima kipana. Kilugha kushukuru ni kusema asante, alhamdulillah.
Kimaana kushukuru ni kuendana na lile neno lako asante, ile sifa unayoitoa iendane naye katika vitendo vyako, ndio kushukuru. Ni kule kuishi kwa mujibu anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kule ndio kushukuru. Basi hata mtu kumshukuru maana yake ni hiyo, baada ya kumwambia asante, sasa uishi kwa mujibu wa alivyo, ndio shukurani, sio kusema tu asante. Sawa. Shairi mmoja anasema washukuru, ukitaka unaweza kunasibisha washukura ahsana ma raaitu multamisan muhawalatan inda Allahi wan nasi, ndio kiunganishi muhimu kizuri sana kati ya mtu na Mwenyezi Mungu na kati ya mtu na mwenziwe. Shukrani. Ukitaka iltimas, mshikamano.